Makarama.
Slay them all, baby. You be killing them, slay them all, baby. Ooh, you be killing them, slay them all, baby. You be killing them, slay them all, baby. Ooh, kama yeah. Your shape kama moto, I love the way you walk kwa mikogo. Dem flani mwenye nyodo, fununu mitaani unatembea na vigogo. Nyuma una
Makarama.
Hey, mama. Ka mama. Kuita tu jambo.
Nakuuliza hivi, kwa nini hao watoto mpaka saizi hawajala? Ukoje wewe?
Jamani mama. Mimi nimechoka. Kiukweli nimechoka. Baba yao anagonga starehe huko na wanawake zake, mimi nimeshageuka yaya. Wananizeesha bwana. Come on. Oh.
Ebo? Hivi wewe, hivi masuala ya baba yao na hawa malaika yanahusiana nini? Taraka inakuchanganya eh? Nakwambia hivi, kwa staili hiyo hivi mwanamume gani anaweza kuishi na wewe eh? Glory! Glory! Hebu njoo. Wachukue watoto ukawape chakula. Umenielewa eh? Na kuanzia sasa masuala ya kula na kukoga ni majukumu yako. Sawa eh?
Sawa.
Angalia ana usingizi eh? Nenda baba. Kuna kitu nataka nishauriane na wewe.
Sikiliza.
Semi anatarajia kurudi muda wote kuanzia sasa. Na amesema anarudia ahadi yake.
Excuse me?
Umenisikia? Ile ya kumoa Badura.
Mimi ni mpumbavu eh? Yaani kukaa kote ughaibuni miaka yote hiyo hajaona mwanamke wa kuoa. Anakuja kukaoa kale kabinti ka shamba. Ina maana amekosa wanawake wa kuoa? Hakuna wanawake wa kuoa mjini. Hajaona wanawake wa kuoa?
Unasemaje Naima?
Hakuna wanawake mjini mama wa kuoa. Mimi nikajua atakuja na jizungu, nikajipatia ni wifi. Anakuja kukaoa kale katakataka. Hey. Come on. Acha niende mama, nimechelewa. Sijafungua duka yani tangu juzi, unajua sina hela.
Na siku hizi umekuwa mchoyo na hela zako bibi. Bye.
Shikamoo.
Marhaba.
Hamna shida lakini ila na mimi nimehakikisha nilichokifuata kule nimewakomesha. Japo nilichokifuata nimekosa lakini nimewakomesha.
Umefanya nini tena huko? Eh?
Mama, mimi hakuna kitu kinachoniboa kama kuona kitu chochote kinachomhusu baba na Asia. Yaani Asia anaingiliaje familia? Anajua tulikotokea. Especially zile picha zao za harusi ndo sitaki kabisa hata kuziona. Asia huyu huyu aliyekuwa anasoma na Badora. Kweli lakini wanaoga bafu moja. Eti leo hii mimi nisimame nimuite mama, yeye kama nani?
Sasa mwanangu, si ndio chaguo la baba yenu? Mimi nifanye nini? Eh? Ndio chaguo la baba yenu mwanangu.
Sio kihivyo bwana. Wewe si unamwendekeza lakini hamna shida.
Karibu mwanangu. Marhaba, zabu. Pole mwanangu. Kwema.
Toba, kumekucha ya Rabi.
Yela! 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 Njoo.
Oh, basi mwache ende Kombo. Kombo, njoo. Kombo, nenda kwa wifi mwana Kombo, mwambie ampitie na wifi Mashavu waje hapa na mazungumzo nao. Mwambie wafanye haraka sana. Umenielewa eh?
Lakini mama, kwa nini singekimbia na gari mara moja ili niwahi?
No, mwache ende Kombo. Kombo, fanya haraka, chukua baskeli uende. Sawa eh? Kaendelee na kazi.
Yuko wapi mwana Isaya? Nakuulizia Mama Masudi, yuko wapi mwana Isaya? Sitaki kusema eh? Yuko wapi mbwa koko wako?
Nikuulize wewe baba mbwa, mbwa wako yuko wapi? Kwa sababu sijawahi kumuona binadamu akazaa mbwa.
Tunasema nini?
Umesikia?
Baba. Mfanyeni kelele wewe, jinga wewe. Mimi naongea hapo nataka kusema nini wewe? Kumba wewe.
Baba Masudi.
Come in.
Kiss my beats.
Habari yako mkuu?
Nzuri. Karibu kaka. Badura, kuna hiyo orodha ya mwisho wa mwaka. Kuna Reliance na American Spring.
Nani atafanya audit mkuu?
Ni wewe na Paul.
Naona mnafuatana tu
Mhm.
kila sehemu, nakwambia. Hii ofisi ina mambo. Mi yangu macho.
Ina maana hata kwa moja macho yangu yanapokuangalia kwa yanakwambia neno nakupenda Badura. I love you. Siwezi kuizuia nafsi yangu. Nakupenda.
Mhm. Tumefurahi. Nimefurahi.
Hii ofisi kila mtu na majanga yake. Tubaki kuyangalia, tutaona mwisho wake.
Habari yako? Samahani, tarudi baadaye kidogo.
Ah.
Paul,
Yes.
tunatakiwa tuanze kufanya auditing ya kampuni ya Pepsi na American Spring.
Mimi na wewe?
Ndivyo bosi alivyosema.
Lini? Kesho?
Ndiyo.
Okay.
Okay, mi naenda basi.
Hawa njiwa siku hizi wakiondoka ofisini ndo hawaagi au ndo mapenzi yamekolea?
Hehe. Yaani namchukia huyo mtoto wa mama, toka aje humu ndani Abdi ashikiki, amekuwa kama kunguru.
Sikia nikwambie Asma. Okay. Unajua kila mja ana riziki yake. So jaribu kusahau.
Alikuwa anakuambia nini yule? Huwezi niambia. Na nidharau sio?
Hakuwa na lolote la maana.
Hilo hilo la kipumbavu nami nataka nilijue.
Moyoni jicho la siri, ndani umejificha, rahisi kustahamili kwa yote unayoyapata.
Mawazo hayaniishi, kutwa